Spotlight.
Okay guys, so kama nilivyowaambia tunaenda break fupi na ndo tumeitoka sasa hivi, tunarudi na wageni. Na leo tuko na wageni wawili. Leo humu ndani itapigwa rap challenge moja kali sana, rap battle fulani hivi amazing, alafu nyie ndo mtaamua mshindi ni nani. Yaani hilo swala, hiyo kesi nzima mimi nitakuwa nimewaachia nyie. Lakini before that inabidi tuwajue hawa majamani kina nani, tuwajue kuna mrembo mmoja na kuna mjamaa mmoja, tutajua wao historia zao za muziki, safari ya kimuziki mpaka kufika Dar es Salaam and all of the other details. So cha kufanya usiende popote. And right now tunaanza na one of the best female rappers ambao wanakuja right now, anaitwa REY FAA. Anafanya vizuri sana, she's talented and rap kinoma noma. So tutajua tu mawili matatu kutoka kwake. REY FAA, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mishe zinaenda?
Safi tu.
Nilisikia unasoma bwana, uko level gani sasa hivi?
Niko chuo.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unasoma chuo gani?
IAA Arusha.
Ah, ya Arusha. Okay, na unasoma kozi gani?
Account.
Account. Na do you think huko kwenye maisha yako ya baadaye, future, baada ya kumaliza hiyo ni degree, baada ya kumaliza diploma 1, okay, baada ya kumaliza diploma yako una mpango wa kujiendeleza, yani labda au una mpango wa kuja kuitumia degree yako au diploma yako ya accountant, au unakuja kufocus kwenye muziki moja kwa moja?
Diploma 1. Amna, ndo maana nasomea biashara. Kwa hiyo nikimaliza apart from muziki nitakuwa na biashara yangu mwenyewe.
Okay. Okay, ambayo ndio itakuwa inakuendesha. So hauna dream ya kufanya muziki kuwa ndo maisha yako moja kwa moja?
Muziki upo kwenye damu.
Okay.
Hii biashara nasomea tu kama plan B.
Okay.
Ila plan A ndo muziki.
Okay. Mara nyingi sana upo Dar es Salaam na sio Arusha, so unawezaje sasa masomo au unasoma online? Au CR niandikie jina ni nyingi sana.
Hamna bana. Mimi Dar es Salaam nipo na Arusha nipo, lakini ikitokea show Dar es Salaam nakuja.
Okay. Okay. Okay.
Arusha kule nipo kwa ajili ya kusoma hivyo, ila ikitokea show na ya muhimu kama juzi hapa ilitokea show ya China, kwa hiyo ikanibidi nije.
Okay. Okay. So unakuja huku kwa events ama occasionally?
Au nikiwa likizo kama sasa hivi nipo likizo.
Okay. Na vipi walimu wako chuoni, uongozi wanakusupport your talent labda kuifanya iwe rahisi, mfano ikitokea show afu ni muda wa vipindi au anything?
Show zipo nyingi sana. Unajua kule chuo ma event hapo mengi sana kuliko mtaani.
Okay.
Kwa hiyo support zipo nyingi, tena isitoshe na jina linajitosheleza.
Okay.
Wanafunzi zangu wanisupport, ma lecturers wapo wengine, unajua ma lecturers hawanaga muda na wanafunzi, ila kama washatambua uwepo wako pale chuoni kama REY FAA wanakuwa wanakufuatilia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo support ipo kubwa, nikipanda kwenye show nalipwa hivyo.
Okay. Wow, that's amazing. Na unaweza ukatuambia originally kabisa umetokea wapi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Okay.
Lakini mimi baba Mmakonde, mama Msambaa.
All right. Okay. So Arusha ni kusoma tu ndo iliyokupeleka.
Arusha nimefaulu form 4 ndo nikaenda kule, lakini Kuda ndo nilipozaliwa.
Okay. Aha, that's amazing. Sasa natamani nijue safari yako ya masuala mazima ya kurap. Ulijua lini kwamba una talent ya kurap na safari ilianzaje?
Kitambo, kwa tu nielezee kwa ufupi fupi. Mimi nilikuwa nimeanza ku singeli. Nilikuwa naimba singeli.
Okay.
Singeli zile michano zile. Nikaja tena nikawa naimba hip hop, nikaja tena nikarudi kwenye singeli na sasa hivi nipo kwenye hip hop.
Okay.
Kwa nikawa na rap na rap na rap, kama ushaniona, kama ushawahi kunifuatilia huko enzi hizo, walikuwa na rap na kijana mmoja anaitwa Mgogo Classic kama unamjua.
Yeah.
Yule pale mimi ndo alo ni DM na akaniambia unaweza, kwa nini tusifanye kitu? Akanichukua ndo tukawa tunafanya hivi, tunafanya, tunafanya mpaka sasa hivi.
Okay. So wewe na Mgogo sasa hivi mpo sawa bado? Kwa sababu naona kama kuna kaukimya kwa nyie kufanya kazi pamoja, au alikutongoza ni? Ah, tuambie tu ukweli, nini kilitokea?
Amna, mimi Mgogo hawezi nitongoza, Mgogo ni kakaangu, na those things ambazo zimetokea huko nyuma ni kwa ajili ya tu kupush muziki wetu.
Okay.
Kwa ajili tu zile tuliona tu hip hop, kwa nini tusifanye hivi? Na haijaitokea challenge ya mwanaume na mwanamke kudisiana. Unaona uwaga tu zinatokea kwa wanaume, unasikia huyu Young Lunya kamdisi ya Kila, haijawahi kutokea Rosa Ree kamdisi Young Lunya, unajua. Kwa hiyo tukasema kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo tukafanya vile, tukaact kama sisi ni wapenzi lakini hamna chochote.
Okay. Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni maigizo yote, mlitudanganya. Maana sisi tulifikiri mmeachana labda.
Tuliwadanganya.
Kuna upande tulikuwa tunajua ni kiki, ila kuna upande tulikuwa tunahisi kama ni kweli vipi. Kama ingetokea nafasi ya wewe kuwa na mahusiano na Mgogo, nafikiri ingewezekana.
Hamna. Haiwezi kuwezekana na haitakuja kuwezekana na sijui kama itakuja kuwezekana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mgogo mimi ni kakaangu.
Wazazi walikuwa wanaonaje vile ambavyo mna act kwamba mpo kwenye mahusiano na nini? Ilikuwa haileti shida nyumbani au uliwapa heads up?
Hapana, hapana. Ipo kwa asilimia fulani hivi kuna kale kaoko, mbona hivi na maswali ya tattoo si na nini? Ila tunamuelewesha kwamba huyu ni kaka yangu hivi na hivi basi.
Okay. So ikawa ime Okay.
Hivyo.
So Mgogo tunamchora tattoo au? Basi. Kama kaka sasa sio mpenzi.
Mimi kama kaka. Manake mwenyewe alinichora kama mdogo wake. Kwa hiyo mimi tu nitalipa fadhila tu. Manake mpaka mtu anachora tattoo kwenye mwili wake tumizi kwamba yani maumivu kwanza kayapata, unajua Alafu mpaka nakuchora kwenye mwili wake, wewe ni special sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi kusema kweli sitakuja kuchora tattoo kwenye mwili wangu, nikanushe hilo. Ila nitamfanyia tu kitu ambacho yani special tofauti na tattoo.
Ni special ile sio tattoo. Okay.
So mpaka nimchore tattoo na yeye.
Okay. Basi sawa bwana, wewe mara ya kwanza unaingia Arusha, kitu gani ambacho kilikusurprise sana ulipoenda shule?
Kitu ambacho kilinisurprise
Utofauti yani Arusha na Dar es Salaam.
kule ni wababe sana, ni wakorofi.
Ishawahi kutokea kwa namna yoyote ukapigwa tukio la aina yoyote ukiwa Arusha?
Yaani kuna zile tu unaona tofauti. Yaani kuna mikoa unaweza huko, maana nilitoka kuda. Nikafikiria kwamba nikienda kule yani utakuwa ni mji fulani kwa sababu watu wanaosifia Arusha si sasa nikaenda kule nimekutana na hao watu wasee.
Hawataki mieyusho.
Yaani kuanzia wamama, kuanzia nini gengeni ukienda, ukipita tunakwambia umenunua nini? Yaani wana zile vitu ubabe ubabe, yani kapo yani katika asili yao.
Okay. Hapo sio ubabe sasa, ni wanavyozungumza tu.
Yaani hadi ka ubabe, ukorofi korofi, upogo yani.
Ishawahi kutokea ukaingia kwenye ugomvi ukiwa Arusha na watoto wa Arusha?
Mimi nishaipigwa.
Ilikuwaje? Ilikuwaje ukapigwa mpaka?
Mimi nishaipigwa.
Ilikuwaje?
Unajua mimi mtu sijui mtu akinifuatilia, sijui mimi ndo muongeaji, sijui mimi sijui. Watu wengine wanasemaga wewe ni charming, unajua. Kwa hiyo siku nilikuwa nimetoka ku photoshoot. Ilikuwa kama ni saa. Unajua kule Arusha ikifika saa 4 au saa 5, yani papo kimya na uruhusiwi kutembea tembea, na ukitembea kwani kule kuna sijui nikwambie.
Yeah.
So kama huko watu wanatembea mpaka masaa 8 nini, unajua zile. So mimi nilikuwa natoka zangu kupiga picha. Sasa nilikuwa na marafiki zangu wawili na mimi watatu. Sasa kipindi natembea boda boda ikanipitia hapa. Yaani hapa kabisa kwenye miguu hapa. Nusu kidole changu kitoke.
Okay.
Mimi nikamwambia wewe vipi nini nini? Wewe dogo unasemaje? Nikamwambia wewe nini wewe, tukaanza kubishana. Akanipiga. Na mimi yani mimi kusema kweli mimi huaga sinaga tabia ya unyonge. Yaani si mimi hata kama mtu sikuwezi.
Okay.
Yaani kuna kile na kuchukulia kama
Utabishana tu, ufe jeuri. Ukiamua.
Kwa mimi nilipigwa.
Okay.
Basi hivyo sikatambaa bwana, nimepigwa. Wakamtafuta nikamwambia nyie achana naye. Alafu sasa alivyokuja alivyokuwa tunabishana, akaniambia wewe nakujua wewe vizuri wewe. Yaani it means kwamba anifuatiliaga, yani ni mtu ambaye ananijua kabisa.
Okay.
Umetoka huko unafikiri huko si ni wapole wapole si Kwa nikapigwa.
Da, ukakutana na kikombe chako. Pole sana. Walikuwa wanakukaribisha Arusha. Kule hawaibi, watakupiga ukizingua.
Alafu kule si nisemaje. Sema wasione kama nawakandia ila ndo kaasili yao waga ni kapo yani.
Ukorofi. Yeah, ukorofi upo. Sio ukorofi, yani kama hujakuwa kule huwezi ukawaelewa. Umetokea kwenye ustaarabu sana Dar es Salaam vitu vingi, so you know, sishangai. Anyways, lakini back to career yako kama mtoto wa kike, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama female rapper kwenye industry?
Changamoto hapo ndo sisemi, changamoto ni nyingi sana. Yaani ni nyingi nyingi. Unajua? Especially mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo yani watu mimi naona tu watu wanadhani kwamba rushwa ngono bado ishatoka katika mind zao au katika hii industry ya muziki, lakini rushwa ngono inaendelea.
Okay.
Unajua? Especially pale ukishakutana na mtu ambaye unamappreciate, unajua vile blaza, unaona? Umekutana naye kwenye muziki, yaani unatamani blaza nikifanya naye hivi kitu fulani cha muziki au nikifanya naye project hii itaenda, afu sasa yeye anakuingizia mapenzi, inauma sana, unajua? Yaani unakuwa kuna sometimes fulani hivi unakaa nasema da sijienda hivyo, yani inaumaga hapo. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Okay.
Changamoto ya pili labda niseme kwenye upande wa audio, mimi sasa hivi niko fresh, ila upande wa amani unajua.
Okay.
So hizo ndo changamoto.
Tukipewa za ada za hostel tunatoa kidogo tunaenda kuphotoshoot.
Anyways, mimi natamani nijue hapo hapo kwenye mabrother. Ni mabrother gani hao wanaokusumbua Rayvanny? Hebu tuwamalize hapa bwana.
Mimi siwezi kuwataja. Ila ni wapo, ila tu mimi sipendagi. Alafu mimi napenda sana washikaji kuliko yani sijui nisemaje, sijui mtu wangu si boyfriend yani napenda sana washikaji. Na ndio maana sometimes nyingi sana mtu anayenijua anakutaga na washikaji. Kwa sababu mwanaume haiwezekani yani kila demu anayepita mbele yako basi awe mpenzi wako.
Okay.
Sometimes mmoja inatakiwa awe hata mshikaji wako, maana akiwa mpenzi wako na mambo mengi utakosa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi napenda sana washikaji kuliko mara boyfriend.
Okay. Sasa Stamina ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unamkubali sana, msanii ambaye unamkubali sana.
Sana.
Na ulishabahatika kukutana naye. Plan za ngoma, support kutoka kwa brothers zimekaaje pia?
Stamina nitegemee tu collab.
Okay.
Hata nilipokutana naye kwenye kidimbu kule tuliongea mambo mengi, akaniambia mdogo wangu usijali. Kuna project yake I think anataka kuipush sijui. Kwa hiyo akasema akimalizana nayo hiyo atarudi kwangu. Kwa hiyo mimi sina haraka kwa kuwa ahadi ni deni na aliniahidi mwenyewe.
Okay.
Kila kitu juu.
Na ni msanii gani mwingine wa hip hop ambaye unahisi akikushika tu mkono basi safari yako ya muziki itakuwa imesogea mbele zaidi?
Wapo wengi ila namkubali sana Darasa.
Okay.
Niseme tu ile siku ya show ya Chino alikuwa na perform pale, nikamvizia, nikutane naye akaingia hivi chobingo na nikamkosa, niliumia sana. Ila Stamina tu nilivyomvizia nikapita kule nyuma nakutana naye, afu shangwe Rayvanny vipi?
Ukakutana naye. Okay.
Sijabahatika kukutana na Darasa, but namkubali sana.
Unaweza ukatuma salamu zako kwake pale akakusikia, collab pengine ikapatikana, kwa kuzungumza naye tu Darasa.
Mimi brother yangu Darasa, mimi nakukubali sana na unajua kabisa mimi kwenye challenge zako nyingi mimi sikosi. Kwa hiyo mimi ukinitunuku kutoka collab hata kamoja.
Okay. Kwa hilo ndo ombi lako kwake.
Hilo ndo ombi langu kwako. Na unajua kabisa mimi na hatujawahi kukutana.
Okay. Okay. Lakini DM waga anajibu.
Je, mwenyewe anajibu.
Okay.
Yaani wewe sasa kumshutumu. Kwa sababu yule tayari ni star, kwa hiyo ana DM nyingi, kwa hiyo mimi mwenyewe ndo naendea huko huko kwenye ustar.
Ni mkubwa ya.
Kwa hiyo siwezi nikasema DM yangu ajibu sio na nini. Hamna, sometimes moja anajibu ila anajua ana majukumu mengi.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu.
Okay.
Ila tu yeye anajua uwepo wa Rayvanny. Mimi naamini ananijua kwa sababu ananipostigi sana, hata ukiangalia kwenye nani ya Insta yake ananipost nikifanya challenge yake namtumia, anaposti nini.
Yeah.
Ila collab itapatikana tu na mimi namkubali sana.
Collab ndo bado itapatikana. Okay, sasa nimekuona kwa Msukuma pale, ndo mara nyingi mnafanya challenge na post na support. Sasa hivi yeye ndo anawa manage au imekaaje? Au ni support?
Amna, Msukuma ni brother ambaye anatusupport tu.
Okay.
Support kuna mambo ya
Nywele. Mnachana pale nini alafu inaenda mjini.
Ni brother ambaye anatusupport sana na katika mambo mengine big up sana kwa yeye. Ana support kubwa sana kwetu.
Okay, so kuna yule jamaa mwenzako ambaye huwaga mna rap wote yule wa kiume mnafanya kama battle fulani hivi. Hebu tuambie, Nas, mmekutanaje na Nas?
Nas Rapper. Yule tulikutana, mimi nilikuwa nimeenda kunyoa pale kwa Msukuma. Msukuma akaniambia huyu naye ana rap. Kwa kuwa mimi sinaga baya tuseme. Alafu mimi napendaga sana kumuona mwenzangu akirap. Yaani especially yani nikikutana na mtoto wa kike na ana energy kama yangu, na ana rap kama mimi. Alafu ni underground mwenzangu. Napenda sana. Kwa hiyo nilipokutana na Nasi, sio kwamba ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume pia na anafanya rap.
Okay.
Unajua nilifly, unaona, alafu jamaa mkali, anajua freestyle nini, ila asivimpe kichwa.
Mnyamwezi.
Tusimpe kichwa sana.
Bwana, humu ndani battle itakayopiga ni ya kwake Rayvanny pamoja na Nas Rapper. For right now tushapiga story mbili tatu na mrembo wetu Rayvanny.
Spotlight.